Tena ni ungane na wanenaji na wahudumu kwa njia mbalimbali siku hii ya leo, kumshukuru Mungu kwa kutupatia kuwepo tena mbele zake. Na amenena nasi, ametubariki kwa njia ya nyimbo tuliponena naye, pia kwa njia ya sala tuliposikia neno lake, na yeye yuko pia hapa kutubariki kwa mara nyingine. Niombe wale ambao sio Waadventista wa Sabato lakini wamefanya uamuzi wa kuja pia kumwabudu Mungu pamoja nasi. Mkutano huu una zawadi. Ni waalike tu muje hapa mbele. Halafu kuna zawadi tu ya kumbukumbu ya kujali kwenu. Halafu baada ya dakika hizi mbili tatu tutaendelea na kusikiliza neno la Mungu. Niwaombe kama mpo ambao wamechagua kuja hapa na si wa Adventista wa Sabato lakini wamechagua kuwa nasi hapa. Karibuni tu, na kama umeketi naye unaweza ukamsindikiza tu mkaja naye. Asante, asante sana. Mungu awabariki sana. Mchungaji Fondo ni muombe tu aje hapa. Karibuni watu wa Mungu. Asanteni sana, karibuni sana. Karibuni sana. Hawa wamefanya mambo makubwa mno na tunahitaji kuwapa tu kumbukumbu. Kwa hiyo ambayo sisi wote hapa tunafanya. Naomba tu nenda tu chukue kitabu pale, alafu ulete umpatie mchungaji Fondo, alafu tuwapatie. Yaani sisi viko pale mbele pale kwa mwinjilisti wa vitabu, na ningependa kama hivyo vitabu vya Steps to Christ. Kwa hiyo asante kwa wanaoamka kwenda kuchukua. Wakipata kopi mbili mbili itakuwa vizuri, watampa rafiki yake Steps to Christ. Alafu baadaye mimi nitaomba kwa ajili yao. Wamefanya mambo makubwa mno, wana shughuli nyingi, lakini ukiona wamekuja wamejali sana kumwabudu Mungu pamoja nasi, na Mungu awatendee hivyo na kuzidi. Ninasubiri hivyo navyoongea hivi nasubiria. Asante, asante sana. Pastor Fondo, Ustaz Fondo atawapatia nakala mbili mbili Steps to Christ. Moja atakuwa ya kwake, moja atampatia rafiki yake anayejua kwamba huyu ni rafiki yangu, nitampatia nakala moja. Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ngoja niombe kwa ajili yenu. Baba yetu wa mbinguni, asante mno kwa ajili ya rehema zako. Umetualika sote katika kukuabudu na kusikia neno lako siku hii. Kipekee kabisa tunaomba utubariki sote kwa uwepo wako, na uwabariki hawa watoto wako wanyenyekevu walioacha kila kitu wakapata fursa ya kukuitikia, kukuabudu pamoja nasi. Ukawatendee leo, ukawatendee kesho, uwatendee milele zote, kwa ajili ya mahitaji yao, katika mahusiano yao, katika afya zao, katika uchumi wao, na uwepo wako katikati yao ukadhihirike kwetu sote tunaposubiri kuja kwako mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana mnapokwenda kuketi. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye amechukua hivyo vitabu leo na akafanya hivyo. Jioni nitakuomba tena, kwa sababu jioni nitafanya pia ombi maalum kwa ajili ya hao wanaotoa hizo zawadi jioni kabla ya somo ambayo ni sehemu ya pili. Leo tuna somo sehemu ya kwanza, na niliwaambia kwamba tutaingia kwenye theme text hiyo aya ya Mathayo 24 Na hiyo aya ya 14. Leo tunaingia pale, na kwa hakika ndipo tunaanza kuingia kwenye hilo neno lenyewe ambalo limebeba hii theme ya mkutano huu katika habari njema kuhusu pambano kuu. Kwa hivyo hiyo Mathayo 24 aya ya 14 ndipo leo tunaingia hapo, baada ya kuona utangulizi siku ya jana ikitueleza habari njema ni nini na nini maana ya pambano kuu, na tukaona hilo pambano kuu linahusu Kristo na Shetani, na upande huu kuna malaika na upande huu kuna malaika wa Ibilisi. Ingawa Ibilisi ni malaika pia, lakini malaika zake kwa maana waliokubali sera, waliokubali mawazo yake. Lakini pia kuna Kristo Mikaeli ambaye pia na malaika zake. Na hili pambano tukaliangalia ya kwamba Ibilisi alishindwa na akatupwa, na alipotupwa nafasi yake haikuonekana tena. Lakini tukaangalia jambo la pili, ni pambano ambalo halitumii silaha yoyote, halitumii silaha yoyote kabisa. Mara nyingi watu wanaposikia vita ya Mashariki ya Kati, Ukraine na Russia, sikiliza kule yanayotokea baadhi ya maeneo kwa waasi ndani kwa ndani, kama kule DRC, nenda kwingine, watu wanaona na wanatafuta sana kuona kwamba hii ni pambano kuu. Lakini nikasema sikiliza, pambano kuu halitumii silaha yoyote kama hiyo, bali inatumia udanganyifu pamoja na ushitaki. Ibilisi ni mshtaki na ni mdanganyifu. Hoja katika ile pambano ni swala kuhusu neno, kuhusu alichosema Mungu, verse na controversy. Kwa hiyo hapa kuna neno ambaye ndio verse, alafu kuna anayekwenda kinyume na verse. Kwa hiyo kuna universe analeta mwingine controversy. Na hii ndio tulioangalia kati yako na mimi, kuna kinachoendelea kuhusu alichosema Mungu na kuhusu ambacho Ibilisi anataka aweke katikati aweze kuondoa akili zangu upande wake. Leo tunaenda kuona vile Mungu anavyotueleza, na ndio maana somo letu linasema maisha wakati wa pambano kuu. Leo ni sehemu ya kwanza, Lives during the Great Controversy part 1. Ikiwa tunajua tuko ndani ya pambano, maisha yamesemwaje? Yamesemwaje katika pambano hili kuu? Tuombe. Mungu wetu, tuko tena mbele zako, unaponena nasi, Roho wako akatutendee kwa kutuhekimisha na kutujalia kuitikia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Mathayo sura ya 24 aya ya 14 iko katika muktadha wa sura tatu za Mathayo ambayo ilizungumzwa siku moja ndani ya muda mfupi. Hii inakava Mathayo 23, Mathayo 24, Mathayo 25. Ili uweze kujua ni nini kinazungumzwa. Mathayo 23, Yesu anakosoa uelewa wa waandishi na Mafarisayo. Kwa hiyo ziko ole nyingi: ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo. Na anapokaribia mwisho wa hiyo sura, anaomboleza kwa ajili ya Yerusalemu. O Yerusalemu, wauao manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Hata lini nimetamani niwakusanye kama kuku anavyokusanya vifaranga, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachwa ukiwa, mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ni katika muktadha huo akizungumza hivyo akiwa hekaluni. Sikiliza setup ya hii Mathayo 24 aya 14. Anazungumza akiwa hekaluni Yerusalemu. Alipomaliza kuzungumza tu, jua linaenda jioni, linaenda kuzama.
Wakati jua linaenda kuzama, Yesu akatoka hekaluni. Ndio Mathayo 24 inaelezea aya ya kwanza. Akatoka hekaluni na wanafunzi wake. Wakati anatoka hekaluni anaenda mji wa Bethania, nyumbani kwao Martha, Lazaro na Mariamu. Na kutoka Bethania kwenda na Yerusalemu ilikuwa tu ni mwendo ni kama kilomita kati ya 11 na kitu hapa. Kwa hiyo haikuwa mbali. Kwa hiyo anatoka ili aende apumzike Bethania. Na mara nyingi kwa kuwa ilikuwa ndio muda wake wa mwisho, nisikize vizuri. Haya anayoyasema Yesu ni wakati wa ile juma la mwisho aliyokamatwa akauawa. Kwa hiyo anazungumza ndani ya muda mfupi tu, anaenda Kalvari within that last week. Ndani ya hiyo wiki, na hii ilikuwa ni siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa akafa msalabani. Kwa hiyo nataka usikilize vizuri nini kilichokuwa anazungumza hapa. Kwa hiyo wakati ana denounce Pharisees and the scribes, anawaeleza maisha yao yalivyo tofauti. Wanawafahamu kama pious people, watu wenye imani, watu wenye msimamo wa kiroho. Yesu anasema no, imani yenu na ya haki yenu sio yenyewe. Kwa hiyo akawa ana denounce maisha yao, anaiwarekebisha. Alafu akaishia kusema laiti mngelijua kwamba nyumba hii inaenda kuwa jaa. Wakati anaondoka, ndipo akiwa sasa juu ya mlima. Hii hotuba ya Mathayo 24 na 25 inaitwa the Olivet Discourse. Ni hotuba akiwa juu ya mlima wa Mzeituni. Na sikiliza, safari hii ni tofauti na ile Mathayo sura ya 5 ambayo ilikuwa ni hotuba yake ya kwanza. Sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8. Hiyo alikuwa anahutubia, ndio hotuba yake ya kwanza, ameketi juu ya mlima wa Mzeituni. Na ile hotuba aliyokuwa anahutubia ilikuwa inahusu sifa za raia wa ufalme wa mbinguni, qualities of heavenly citizens. Wanapaswa waweje? Heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, heri wenye. Anakapozungumza ninyi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia. Akati anazungumza hayo yote, mwenye kusikia atafananishwa anayejenga nyumba juu ya mwamba. Akaenda mpaka ile sura ya 8. Ilikuwa ni hotuba yake ya kwanza, sifa za kitabia za watakaopata uzima wa milele. Lakini hii ambayo ni hotuba yake ya mwisho, ile ilikuwa ni hotuba yake ya kwanza, ana inaugurate his mission, akizungumzia tabia za wakazi watakaokuwa pamoja na yeye wakati ule atakapokuja. Lakini hii ya pili ambayo ndio ana climax au mission yake, huduma yake, hii alikuwa anazungumzia vitu nyeti sana. Kwa hiyo iko ndani ya kukosoa imani ya waandishi na Mafarisayo, halafu na kuelezea ile tumaini lao la Yerusalemu linakwenda kupotea. Na unajua mpaka leo kuna watu wanazungumzia hekalu linaenda kujengwa la tatu. Kwa hiyo hekalu la tatu likijengwa, saa nyingine wanasikiliza mpaka hata baadhi ya Wakristo wanahubiri na mpaka ziko kwenye mambo ya YouTube, eti nao wanafikiria hekalu la tatu litakalojengwa, sijui itakuwa hivi na vile. Nasema kwa right, wangelijua kinachozungumzwa. Yaani hiyo yote ni story tu, kwa sababu the Jewish nation ilikoma kuwa unique nation wakati ambako, sikiliza vizuri, wakati Yesu anakufa msalabani wakapewa nafasi ya kutimiza ile the prophecy of Daniel chapter 9 ambayo inazungumzia 70 weeks. Na 70 weeks ndio ilikuwa ile majuma 70 kwa ajili ya taifa la Israel as a unique and a missionary nation. Walipewa majuma 70, na hiyo majuma 70 ndio ilikuwa kazi yake, na ilienda mpaka inafika mwaka wa 34 anakufa Stefano. Wakati anakufa ikawa ndiyo mwisho wa kuwa taifa maalumu na ambalo kwa hakika linahusiana na habari ya hiyo. Ikabaki kama taifa la Kenya, kama taifa la Tanzania, kama taifa la Rwanda, kama taifa la lolote duniani. Na bado watu wanaona kwamba taifa la Israeli so special, so unique, kwa sababu hawajui prophecy. Israeli imebaki kuwa taifa la kawaida, na watu wanadanganywa, nina maji kutoka kule Israeli, nina udongo kutoka Israeli. Mwisho atatuambia tuna udongo kutoka Mombasa. Sasa unaangalia watu wanaona wakitaja Israeli wanasema hiyo taifa la Mungu hiyo. Hawajui walipewa muda wa miaka 490 mpaka kuja kwa Masihi, mpaka kifo chake, mpaka nusu ya hilo juma la 70 linapokamilishwa na kifo cha Stefano anapopigwa mawe. Na hiyo ilikuwa ndiyo mwisho wa hiyo umuhimu wa taifa la Israeli kama taifa teule. Na inabaki mtu mmoja mmoja kwao, kama ilivyo kwetu leo, kuitikia neema ya Mungu. Lakini kama taifa hawana lolote, hawana. Na Biblia imeandika vizuri, wataokolewa wao kama sisi kwa kuitikia individually. Kila mmoja ataitikia namna hiyo, sio kama taifa. Kwa hiyo huwa ninaangalia hata ile vita ya Mashariki ya Kati, ninaangalia Benjamin Netanyahu anachokifanya na hawa watu wa Hezbollah, naangalia na hawa, alafu unaangalia comments unasema hii taifa la Mungu, hii kuna vile, najua huyu hajaelewa. Hiyo ni political instability, disturbances, na tunakwenda kuangalia mchana huu wa leo. Kwa hivyo Yesu wakati anazungumza hayo, ndipo walipokuwa wanafika juu ya yule mlima, ili sasa wakishavuka mlima wa Mzeituni anashuka kuelekea Bethania. Bethany ndipo wanafunzi wanapoona ile jioni ile nuru inaangazia mji Yerusalemu na unaangazia ule hekalu lake linavyong'aa. Alafu akamwambia, unasema mji imebaki kuwa jaa, imebaki haina chochote. Ndio Yesu akaambia, mnaona huo mji? Mnaona hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Na kwa sababu the temple ndiyo center ya maisha ya Wayahudi, na kwa sababu hiyo iliwafanya wanafunzi wafikiri sana. Ndipo wakamuuliza swali, tuambie. Hiyo ni mstari wa 3, Mathayo 24. Tuambie hayo mambo yatakuwa lini? Swali la kwanza. La pili, nalo nini dalili ya kuja kwako? Swali la tatu, dalili ya mwisho wa dunia. Haya maswali matatu ndiyo yamezaa aya 96 kuanzia Mathayo 24 ambayo ni jumla ya aya text ambayo ni verses 51, aya 51, na Mathayo 25 ambayo ni aya 46. Kwa hiyo Yesu akatumia aya 96 kujibu hilo swali. Lakini sikize vizuri, lakini akatumia jumla ya aya 31 kujibu tu swali hilo, maswali hayo matatu. Kisha akatumia sehemu iliyobaki ambayo ni theluthi mbili, two what thirds of. Anatumia theluthi mbili kutoa tu umuhimu wa maandalizi ya kuja kwake mara ya pili. Hii ni kusema hivi, Yesu amemeja kwenye preparation and how should we get ready. Tunawezaje kuwa tayari kwa kuja kwake mara ya pili? Kwa hiyo ametumia theluthi mbili. How can you be prepared kwa kuja kwake mara ya pili? Unawezaje kujiandaa? Unawezaje kukaa tayari kwa kuja kwa yake mara ya pili? Kwa hiyo alitumia tu 1/3 kujibu maswali, halafu 2/3 kueleza namna wanavyopaswa kuwa tayari kwa kuja kwake mara ya pili. Sasa akieleza hivyo, Yesu akabadilisha arrangement ya maswali. Wanafunzi waliuliza lini utakuja? Kwa hiyo swala liko kwenye time, ni time factor. When, mambo hayo yatakuwa lini, muda. La pili, tuambie dalili, sign of your coming, dalili ya kuja kwako. Tatu, sign of the end of the world, dalili ya mwisho wa dunia. Yesu akabadilisha mpangilio wa maswali, namna alivyojibu. Lile swali la mwisho akalijibu akalifanya la kwanza, lile swali la kwanza akalifanya kuwa la pili, alafu lile swali la pili akalifanya kuwa la tatu. Kwa hivyo leo tunaenda kuona lile la mwisho akalifanya la kwanza. Yesu alivyojibu, ameanza kujibu la tatu, alafu akaja kujibu la kwanza, alafu akaja akamalizia la pili, ndio akalikawa la mwisho. Kwa nini amebadilisha? Uelewa wa Yesu ni huu. Swali ambalo ni muhimu kuliko hayo mengine yote matatu ni lile la pili, the sign of the coming of the Son of Man. Hilo ndio liko la tatu, wao walifanya la pili. Halafu lile la kwanza ambalo linahusiana na anguko la Yerusalemu na hekalu, wao walilifanya kuwa la kwanza, Yesu akalijibu akalifanya kuwa la pili. Lile ambalo linahusu mwisho wa ulimwengu lile walilifanya kuwa la tatu, yeye ndio akalifanya kuwa la kwanza. Na hivyo tunaenda kuliona hilo la kwanza ambalo amejibu kuanzia verse 4 to 14. Na hii text ambayo inasema the good news, habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote, ndiyo aya ya mwisho katika lile swali la tatu anapolijibu kama la kwanza. Ndiyo aya ya mwisho ya habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa nini hili ndio swali aliloanza nalo? Angalia vizuri hapa kwamba kila akizungumza ametaja mambo matatu yatakayokusaidia kujua kwamba hili swali ndio lile la mwisho ambalo wanafunzi waliuliza, mwisho wa dunia. Mojawapo ili ujue, amezungumza akakwambia kwenye ile mstari wa 6. Naomba usome mstari wa 6, Mathayo 24 mstari wa 6. Hebu soma.
Nanyi mtasikia habari za vita, na matetesi ya vita.
Habari za vita Matetesi ya vita.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Angalieni, msitishwe chochote. Hayo hayana budi kutukia.
Lakini ule mwisho bado.
Ule mwisho bado. Telos. Ile mwisho wenyewe bado, ila hayo lazima yatokee. Kwa hiyo naangalia yuko anashughulikia lile swali mwisho, mwisho wa dunia. Ule mwisho bado. Lakini nenda pia aya ya 13.
13.
Akazungumza tena, akaingia aya ya 13.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, ndiye atakayeokoka.
Mwenye kuvumilia mpaka mwisho Mwenye kuvumilia hata mwisho. Na ndipo anamalizia na aya ya 14, ndipo ule mwisho utakapo kuja.
Kuja.
Kwa hiyo mwisho wa dunia unajua kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 24, wa 14 anajibu swali la tatu, mwisho wa dunia. Na watu wengi wanatamani kujua mwisho wa dunia utakavyokuja, na wengine wanatamani sana wajue unaanzia upande ipi na utaishia upande ipi. Yesu anakwenda kutusaidia kuelewa. Hapa ametaja.